Utamu ni mechi ya tatu ndo unaingia kwenye mechi ya tatu, mechi mbili huwezi kuita utamu.
Bado nyinyi si wagawa.
Bado. Utamu ni mechi ya tatu.
Ukipoteza mechi tatu ndio mgao utamu.
Exactly. Lakini mechi mbili bado, mechi mbili ni kufungwa tu. Kwa sisi bado tuko sawa sawa. Utamu ni mechi ya tatu ndo unaingia kwenye mechi ya tatu, mechi mbili huwezi kuita utamu.
Bado nyinyi si wagawa.
Bado. Utamu ni mechi ya tatu.
Ukipoteza mechi tatu ndio mgao utamu.
Exactly. Lakini mechi mbili bado, mechi mbili ni kufungwa tu. Kwa sisi bado tuko sawa sawa.
Shida ni moja, kuna mambo mawili yako mambo wanafanyiana wenyewe wachezaji, hiyo ipo duniani kote, mambo kwenda misumari ipo, wenyewe kwa wenyewe wanaumizana. Lakini sisi hapa kwetu hapo, umeona hapa kwetu Tanzania hapa, wachezaji wa Simba wanaharibiwa na watu wa Yanga.
Wachezaji wa Simba Kiaje hapa?
wanaharibiwa na watu wa Yanga. Yaani ninaposema wanaharibiwa, sisi mtaani huku tunakaa na tunaona, si umeelewa? Yaani huku mtaani mtu hajatumwa na klabu, hajaagizwa na klabu, yeye anatembea na majina, mtu wa Yanga anatembea na majina ya nini ya Simba na mkeka wachezaji wa Simba, tena wale key players wale ndio anatembea nao.
na mkeka,
Tunaona humu na mtu anakuja na kuonesha, umeona baba? Anakuwa nyonga hapa. Yaani hapo anaenda kwao Mwakidila hiyo, au anaenda Pangani. Umeelewa? Anakwambia kabisa babu, umeona hii? Anaenda kuwamaliza. Hajapewa hata 100 na klabu. Hajaagizwa na kiongozi, yani yeye mwenyewe individual tu anakwenda kuwanyonga watu. Anakwambia unaenda kuwamaliza, anakuwa unaangalia, anakwambia ah, huyu huyu ndio mnawategemea. Ah, wote mimi naenda kuwamaliza. Hajatumwa na klabu huyo, hajafanya chochote mwenyewe, anajitolea yeye mwenyewe tu. Yeye mwenyewe yani. Umeona? Yaani yeye mwenyewe anakwenda kunyonga watu. Mwangalie Mpanzu, mchezaji wetu. Hebu mtu anagongesha misumari, anagongesha mwamba sehemu moja karibu yani mara tatu mechi moja.
Pale pale
hapo hapo tu. Mpira uingi goli na inakula nondo inarudi, inakula nondo inarudi. Wewe unaona kawaida ile?
Vitu vya ajabu.
Misumari ile. Ile misumari.
Watafuna wachezaji wa Simba.
Mimi hapa kuna mtu ashakujaga hapa maskani, kaja nakwambia mimi nazungumza kitu ambacho kipo. Mavambo, Mpanzu, Budo, Mukwala, Aua na beki wetu mmoja yule Hamza. Alikuwa na list watu kama saba hivi.
Yuko nayo.
Yuko nayo. Akamwona hii. Na sio mmoja babao. Kwako kibao hao. Mimi na mshikaji wangu mmoja Saidi alikuwa yuko Mwanza. Vyoo vya usijua ukiingia toilet kwenye kama kwenye mabaa hivi nini. Sasa unaweza ukaingia hapa, ukaingia huku kwa wanawake hivyo sasa. Yeye kaingia hivi. Kakuta mtu kavaa suti anaongea, yani wana grupu. Wamechanga hela Simba ifungwe kipindi kile na mashindano haya. Yaani mtu anaongea na simu, bana vipi bana? Ah, wewe bana huyu, wewe bana umetu, yani kwa nini wao wameshinda? Sasa wewe katumwa na timu.
Anafanya mwenyewe kwa
wana grupu lao wao wenyewe yani Said na kana ibidi kama kujua anasikiliza nini. Jamaa akapogomba, yani watu wamechanga 300,000 zimeenda kwa mganga. Simba afungwe wenyewe.
Wenyewe kuwamaliza Simba.
Yani wao wenyewe. Si umeelewa? Sasa tutapiga hatua hapo, utakwenda wapi? Uwezi.
Lazima muwasimike
Nikwambia kitu, na ndio maana yani hii miaka mitano sita Yanga wametukamata, wametutia kwenye kimfuko hapa, wametubana. Hatukukuruki. Ndio maana kiasi na hii mechi inakuja wanatufunga.
Hii mechi nyingine
wanatufunga. Mimi nakwambia. Wanatufunga mara saba. Mimi nakwambia ichukue ishi nayo. Hii hatutoki, wanatufunga tena.
Kwa hiyo inabidi wachezaji wapigiwe kisomo.
Watu wahangaike. Yani haya mata, unajua sisi hatuko organized. Yani tuko separate sasa hivi. Umeelewa? Yani matawi haya viongozi hawa upande wa mwenyekiti huku yana matawi. Yani tuko disorganized kabisa. Hatuko wamoja.
Watu inabidi waunganike.
Yani si natakiwa tu mkishakuwa wamoja, yani hata hao wanafanya nisi mnafanya mnakuwa mnachuana hapo katikati. Lakini sasa nyinyi huyu anakwenda huku, hata mueleweki, mnafikiri mtatoboa.
Kutoboa inakuwa ngumu.
Lazima tufungwe. Mimi nakwambia yani.
Lazima
tufungwe. Na watatufunga tena, mimi nakwambia.
Wanawapiga tena mara saba.
Watatufunga tena mara saba. Trust me, kwa huu mwendo tunakwenda nao wanatufunga. Kama uamini mimi nipo. Mungu atupe pumzi, tukutane tena mimi na wewe hapa mdogo wangu. Utakuja uniambia bro ulisema.